That's why God sometimes tests us. You want a ministry, He must test you first. Kuna ndugu amekuwa akinifuatafuata, baba nipange, nipange. Nikamwambia kanisa yuko hapo, kama wewe ni mtendakazi nitajua wewe ni mtendakazi, hakuna kupangwa. I'm testing you. Nani anipanga hapa Kisii? Kupanga pastor kila Kisii aende ubiri Kisii, number 1 sini speaker na microphone na kanisa na ijengwe, upate chakula na mahali pa kulala. Si kupangwa, niliona na macho na zimefanyika. Lakini niliuliza kama wao wanauliza, pastor nipange, nipange, nipange. Nilingojea kanisa la Majaoni nipangwe kama mhuduma. Nililala hapo kanisani miaka mingapi? Miaka mingapi? Mimi ni mwalimu wa kwaya, nalea kwaya ambayo wako smart na wako na kazi zao. Wengine ni police officers, wengine ni manager wa sijui Tuskys. Na mimi mwalimu wao nalala pale pale kwa mchanga. Wao ndio wanachukua chakula kwa mkebe, zingine wanaletea usiku wakija kwa training ya uimbaji. Kila mmoja teacher, teacher, teacher. I was on a test. Hakuna mtu alinipanga. Nakula ni kama sina wazazi, na wazazi wangu wako nyumbani. Babangu James anatuma ka 300 ka 200, mwanangu kula, ni kama niko jela na sikuwa jela. I was on a test. Ni Mungu akanitembelea pole pole usiku nikilala katikati ya kanisa, katikati ya viti kwa mkeka. Akanipa uimbaji, akanipa uimbaji. Nikainua mkono siku moja kanisani, nikamwambia pastor, nipe uwezo, nipe nafasi nilee kwaya kwa hii kanisa. Nililea kwaya nzuri ya 170 members.